Pendeza alialikwa, wewe ndio ulimwalika, na ukijua licha kwamba wameachana, na kwa nini ulifanya hivyo?
Yes. Yeah. Yeah. Mimi Pendeza namfahamu kabla ya Lukamba. Na alikuja kama mwigizaji wangu, modo wangu. Yes, nimefanya naye kazi. Katika kufanya naye kazi, yeye akawa amekutana na Lukamba. Na Lukamba naye alikuwa ni mshikaji wangu toka zamani sana. Kwa hiyo sasa rafiki yangu kawa mpenzi wa rafiki yangu.
Yaani hapo lazima uonekane wewe mtu mbaya.
Kwa hiyo mimi nikawa shemeji. Yes. Sasa birthday ya Lukamba ya mwaka jana, eti ya mwaka jana, japo nilifanya mbali lakini nilijitahidi nikaenda. Kwa hiyo nikamwambia bwana, ya mwaka huu basi tufanye pamoja. Tukasema basi sawa. Sasa katika kufanya pamoja kwenye kuarrange yote Pendeza alikuwepo. Sasa katikati wakaachana.
Wakaachana.
Mimi nafanyaje sasa?
Hiyo mwenzangu, hicho kipengele wanasema.
Yeah. Yes. Kwa hiyo ikabidi niwaalike tu.
Napendeza kwa nini alikuja knowing that ni Lukamba's birthday na wameachana.
Alikuja kwa sababu mimi ni mtu wake sana. Sana. Yes, na hata Lukamba mwenyewe mpaka kuihamisha sijui alifikiria nini, lakini mimi nilikuwa natamani wote wawepo kwa sababu ugomvi ni wa kwao, si wa kwangu mimi. Wote ni washikaji zangu.
Kweli.
Kama tunaweza tukaja kwenye furaha basi hata kwenye kuzikana pia tuje.
Tuje. Hilo nalo neno.
Yes, kwa mimi nikawa nimewalika wote. Sasa kina shangaa baadaye nikaona amepost vile kwamba kahamisha sehemu kapeleka sehemu nyingine. Nikamwambia kwa nini wakati kwa tufanye Tabata hoteli? Akaniambia hapana mzee, wewe hujui kosa hapo. Nikamwambia kosa nini? Kwa nini unamwalika huyo mtu? Basi nikamwambia ndugu yangu sasa tunafanyaje hapo?
Ngoja tuwaulize watu. Uko tayari kumwalika ex wako kwenye birthday yako? Wewe uko tayari pia Onesmo, mtu yuko tayari kubadilisha venue kwa sababu ex anakuja kwenye birthday yake? Ujue hicho ni kipengele hicho. Watujibu kwenye comment. Si hatutaki maneno wala kuingia kwenye ugomvi na mtu. Lukamba mimi ndugu yangu.
Yes.
Jamani, uko tayari kubadilisha birthday venue yako kwa sababu ex wako anakuja? Na mlipanga wote kabisa birthday party. I don't know, akaja kabadilisha.
Yeah.
Kwa hiyo mwenyewe Pendeza alijisikiaje?
Pendeza mimi sikuweza kumuuliza tena kwa sababu baada ya kutokea vile yeye alikuwa kawaida tu. Unajua Pendeza yuko kawaida tu. Toka unapomfahamu ni mtu ambaye anapenda kucheka na watu. Na hata yule Lukamba naye hivyo hivyo naye anapenda kucheka na watu. Sasa sikujua kama amekasirika, sikujua yuko vipi, lakini mimi naamini kabisa yuko sawa kwa sababu watu washaachana. Kuna maisha mengine lazima yaende.
Hawajaachana, mimi nahisi watarudiana. Tupo hapa Onesmo.
Sidhani. Sidhani.
Tupo.
Sijui, lakini siwezi sema kwa sababu
Oh, ndio maana tunashauriwa kukiwa na magomvi ya mahusiano tusiingilie kutiatia maneno.
Yeah.
Kesho hapo unakuta wote mnatafutana. Sasa hivi kila mtu ana temper na hasira, lakini wote wakikaa sawa, me I believe watarudiana. Niliwahi kuwaona pamoja wanapendana.
Na mimi napenda urudiane kwa sababu naamini kabisa nilikuwa naona utofauti wa wote. Sababu hata Lukamba katikati hapa nafikiri wewe unajua alipata matatizo mengi, na hata Pendeza na yeye katikati hapa alikuwa na mambo yake mengi. Kwa hiyo walipokutana mimi nikajua kabisa hawa wanatengeneza familia, na nikawaambia kabisa.
Na ni kapo nzuri ilikuwa.
Yes, na tulifanya kazi pamoja inaitwa Dua. Ya Pendeza alikuwa ni alisimamia sana ile kazi.
Ni movie.
Ya no, ni nyimbo inaitwa Dua ya kwake mwenyewe Lukamba. Kwa hiyo Pendeza yes.
So she was very supportive.
Na alikuwa ni kama production manager, kama mwekezaji, kama nini. Kwa sababu hata models nilizompelekea, location nilizopeleka kule kuwapeleka, Pendeza ndo alikuwa nawasiliana naye sana.
Sasa beef lote mpaka wakaachana ilikuwa ni nini wewe kama shemeji?
Sijui kwa sababu katikati tuliachana kuna muda fulani hivi. Mimi nafanya vitu vingi sana na sitegemei kufanya na mtu mmoja tu huyu huyu, hapana. Kwa hiyo ule muda ambako mimi nafanya kazi zangu nageuka nyuma watu wameachana.
Kama upepo.
Yes.
Lovey dovey.